Mbali na Nyumbani, sura ya 35. Nyumba nambari 15. Nyumba nambari 15 iliyokuwepo barabara ya Ahmed Ishmet ilikuwa ni nyumba iliyokuwa imejaa shughuli za kisiasa. Waliokuwemo wote walikuwa wanaharakati wa kupigania uhuru wa nchi zao. Humo ilizungumzwa lugha moja tu, lugha ya ukombozi wa Afrika. Lugha zote zilizungumzwa zikiwemo Kiingereza, Kifaransa, Kireno, Kiarabu au hata Kiswahili. Lakini ujumbe wake ulikuwa ni ukombozi wa Afrika. Hakuna aliyekuwa na muda wa kuzungumza jingine lolote. Majina ya waliotajwa humo yalikuwa ni ya majabari wa kupigania uhuru tu. Jomo Kenyatta wa Kenya, Amilcar Cabral wa Guinea Bissau na Cape Verde, Eduardo Mondlane wa Msumbiji, Ben Bella wa Algeria, Agostinho Neto wa Angola na wengine kama hao. Tulipofika hapo ilikuwa ni saa 8 mchana. Jua lilikuwa limezongwa na wingu la kipupwe likishindwa kupenyeza nuru yake ili kuthibitisha kuwa ndilo mfalme wa mchana. Hali ilikuwa ya kiza kiza na baridi kidogo. Nilikuwa na wasiwasi wa jinsi mapokezi yetu yatakavyokuwa katika ofisi ile. Niligonga mlango ili kubisha hodi na aliyetuitikia alituitikia kama mtu aliyelazimishwa kufanya hivyo. Niliufungua mlango nikapenyeza kichwa changu kumchungulia aliyekuwemo. Alinikaribisha niingie bila ya hata kunitazama. Ali Sultan alikuwa ameinamia karatasi. Alionekana akiandika kitu muhimu sana na hakutaka kushughulishwa na kingine chochote. Sote watatu tuliingia ndani na kumsimamia mbele yake huku yeye akiwa ameshughulika na kile alichokuwa akikiandika. Alipomaliza aliinua macho akatutazama. Ala, kumbe nyie? Alituuliza. Kaeni, alitukaribisha viti. Ehe, habari za tokea jana? Alituuliza. Nzuri, tulimjibu kwa pamoja. Mmepumzika vizuri? Ndiyo. Aliinua mkono wake wa kushoto akaiangalia saa yake ya mkono. Mbona mmechelewa? Mimi nilitegemea mngelifika hapa asubuhi, alisema. Tulipotea, nilimjibu. Kwani hamkufuatana na mwenyeji yeyote kutoka Munira? Hapana, tumekuja bila ya mwenyeji. Alitutazama akatabasamu. Mmeshakula? Alituuliza. Bado, alimjibu Abdalla. Twendeni nyumbani tukale. Tulitoka ofisini na Ali alifunga mlango wa ofisi na tulifuatana mpaka kwake. Tulipofika, chakula kilikuwa kimeshaandaliwa mezani. Harufu ya pilau ilikuwa imejaa ukumbi mzima. Mate yalinijaa kinywani kwani siku nyingi sikuisikia harufu ya pilau. Tulimkuta Hemed Hilala mkuu amejaa tele nyumbani kwa Ali. Alikuwa amekaa juu ya kiti akisoma gazeti. Alipotuona alitusalimu kwa furaha. Ali aliingia chumbani mwake na alipotoka alikuwa amebeba mtoto wake mchanga, Raisa. Alikwenda kwenye santuri iliyokuwa kwenye pembe ya ukumbi akaiwasha. Baada ya kuiwasha, ukumbi mzima ulijaa mziki wa chakacha, mwimbaji akiimba, mgomba changaraweni haupandwi ukamea. Ali alifuatisha mdundo wa mziki wa chakacha akicheza huku akiwa amembeba Raisa, akizunguka naye, akimrusharusha na kumbusu mashavuni. Meza ilikuwa imeshaandikwa. Vyakula vilikuwa vimefunikwa makawa vikitusubiri sisi tu na sisi tukimsubiri Ali amalize kufurahi na mwanawe. Santuri ilinyamaza na mdundo wa chakacha uliokuwa umejaa tele ukumbini ulisita ghafla. Twendeni tukale, aliagiza Ali huku akimtua chini Raisa na kumuita mama yake aje kumchukua. Sote tulikaa kwenye meza na makawa yalifunuliwa. Kombe lilikuwa limejaa pilau tele, kachumbari ya vitunguu iliyochanganywa na papa mkavu wa kuchomwa ilikuwa ndani ya bakuli. Samaki wazima wazima wa kukaanga walilazwa kwenye sahani ya chali na sharubati ya machungwa ilikuwa imejaa ndani ya jagi tele. Tulikula huku Ali akituingiza katika gumzo la siasa Na kutuambia, nyinyi vijana lazima muwe mstari wa mbele katika mapambano. Kila alilolisema alimalizia kwa kututwisha mzigo sisi vijana. Yote aliyokuwa akiyasema niliyasikia kwa mbali na nilihisi kama kwamba hayanihusu. Nilihisi kuwa hayo mapambano aliyokuwa akiyazungumzia ni vitu viwili tofauti. Nilichotaka mimi ni kwenda Ulaya kusoma na hilo ndilo lililonitoa kwetu. Nilihisi hayo ya mapambano ni yale mwenyewe Ali Sultan. Nilimsikiliza huku nikiendelea kuimega pilau. Nilikula kadiri ya uwezo wangu. Sikwambii tena mpwagu wenyewe ulikuwa umetimia kwa kutowezwa kwa nyama, kachumbari ya papa mkavu na samaki wa kukaanga. Nilikunywa glasi mbili za sharubati kuishindilia shibe yangu. Nilikuwa nimeegemea kiti, nimevimbiwa. Nilitamani ningelipata mahali nikaweka ubavu kwa muda wa nusu saa tu ili nijipumzishe uchovu wa mwendo wa kutwa na kuitafuta nyumba nambari 15 ya barabara ya Ahmed Ishmet. Sikuwa na satua ya kufanya hivyo. Pale nilikuwa ni mgeni tu na isingelikuwa jambo la busara kuingia chumbani, kujilaza kitandani na kuuchapa usingizi. Nilipokuwa nikisinzia sinzia juu ya kiti, Ali alitukurupusha. Twendeni ofisi. Alikwisha vaa koti lake ambalo alikuwa amelivua alipofika kwake. Alikaza tai yake vizuri akajitazama kwenye kioo kilichokuwa kimetundikwa ukumbini. Sote tulitoka pamoja. Ali, Shaban, Abdalla, Hemed na mimi. Tulifuatana, Ali mbele, sisi nyuma yake, moja kwa moja mpaka nyumba nambari 15. Ali alifungua ofisi tukaingia. Ukiacha meza mbili zilizokuwa zikitazamana, moja ya Ali na ya pili ya Amani, ofisi hiyo ilikuwa na viti sita vilivyokuwa vimepangwa kimoja pembeni na mwa kingine. Kwenye pembe ya mkono wa kulia wa ofisi palikuwa na rundo la magazeti. Magazeti yenyewe yalionekana hakuna aliyekuwa na haja nayo. Yalikwisha anza kufunikwa na vumbi. Ali alikaa juu ya kiti na alitutaka sisi pia tukae. Kaeni, alituambia. Tulikaa. Sote tulikuwa tukimtazama. Alitupuuza kabisa, akawa anatazama kwingine kama mtu ambaye mawazo yake yalikuwa mbali. Alifanya hivyo huku akichezea sharubu zake na kuzivutavuta. Ghafla alionekana kama mtu aliyetafurika. Ucheshi na uchangamfu aliokuwa nao kule nyumbani kwake alipokuwa akicheza chakacha na kufurahi na Raisa, pale hakuwa nao. Nilianza kuwa na wasiwasi, nikiwaza katika hali ile iliyokuwa nayo kama kuna lolote la heri ambalo lingelitokea kinywani mwake. Ehe, vijana, alisema wakati huo akitutazama sisi. Sasa mmeshafika Cairo, mnasemaje? Alituuliza. Tulianza kutazamana, mimi nikimtazama Abdalla, Shaban akinitazama mimi. Hatukujua la kujibu, sote tulishangaa. Mbona mmenyamaza? Na kuulizeni mnasemaje? Alituuliza, ametutumbulia macho. Mimi kilichonileta huku ni kutafuta elimu. Nimetoka nyumbani, nia yangu ni kutafuta masomo, nilimjibu. Aliguna. Na wewe? Alimuuliza Shaban huku akimkodolea macho. Na mimi hivyo hivyo, Shaban naye alijibu. Na wewe Abdalla pia unataka kusoma? Ali alimuuliza Abdalla, akionyesha kuwa akijuana naye siku nyingi. Ndiyo, Abdalla naye alijibu. Ali aliinamisha kichwa chake huku akiyavutavuta masharubu yake. Na mimi nilikuwa nikimtazama, nikiwaza na kujiuliza, atazua maswali gani tena? Alipoinua kichwa, aliyalenga macho yake moja kwa moja kwangu, akaniuliza, wewe unataka kusoma nini? Mimi nataka kuwa wakili, nilimjibu. Unguja ulikuwa ukisoma wapi? Aliniuliza. Chuo cha ualimu TTC, nilimjibu. Na wewe? Alimgeukia Shaban akamuuliza. Mimi nataka kusomea mambo ya ufundi, alijibu Shaban. Ufundi wa kitu gani? Ufundi wa magari. Na wewe Abdalla? Na mimi nataka kusomea ufundi vile vile, alijibu Abdalla. Siku ile mazungumzo yetu yaliishia hapo. Baada ya siku hiyo, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kwenda na kurudi Zamalek. Hapo tulitumia muda wetu mwingi katika ofisi ya Zanzibar. Sikujua ombi langu la kutaka kusoma lilishughulikiwa vipi, lakini kila siku niliyofika ofisini pale nilitegemea kupata jibu.
Lakini sikulipata. Miezi ilikuwa inakatika mmoja mmoja, lakini hakuna jibu nililolipata. Nilikwenda na kurudi mpaka visigino vya viatu vikawa vinalika, na kazi yangu ilikuwa ni kuviwekea visigino hivyo njumu kila mwezi kuvinusuru visimalizwe na barabara za Cairo. Maisha yetu mjini Cairo hayakuwa kama yale ya Khartoum. Ya Cairo yalikuwa na afadhali. Tena yalikuwa na afadhali sana. Katika nyumba yetu ya Munira hatukulala chini kama wafiwa waliokuwa wakilala matanga, kama ilivyokuwa katika kile kijumba cha udongo kilichokuwa maskani yetu kule Khartoum. Tulilalia vitanda vizuri vya springi tukipumzika kwenye ukumbi uliokuwa na makochi ya vitambaa vya mahameli. Hatukuwa na wasiwasi wa kisabeho wala chajio. Ijapokuwa tulikuwa wageni wa nyumba mbili, nyumbani kwa Ali na Munira, hatukulala na njaa hata siku moja. Hamasa za kisiasa zilizokuwa zimeyatawala maisha ya kila mtu pale nyumbani nambari 15 zilijenga ndugu na upendano miongoni mwa wote waliokuwa pale. Katika hali hiyo tulizoeana na kila mtu kwa haraka sana. Tulikwenda na kurudi kwenye ofisi ile takriban kila siku. Kazi yetu kubwa hapo ilikuwa ama ni kusoma magazeti au kupigwa msasa wa kisiasa ili tutambue umuhimu wa Waafrika kuwa huru na kujitawala wenyewe. Hali ilikuwa ni hiyo hiyo kila siku, na kila siku zilivyoendelea ndipo mwamko wangu wa kisiasa ulivyozidi kunoleka na kuwa mkali. Siku ambayo Ali alitukusanya katika ofisi yake akatushauri kujiunga na mafunzo ya kijeshi ili baadaye tukaikomboe nchi yetu, sote tulisema hewala, kwanza ukombozi na masomo baadaye.